Wakafika mahali kunaitwa Jericho. Jericho, kutokea wajamaa, kutokea watu wanajifananisha kama manabii wa Mungu, wakamwambia bwana wako anaenda, wakamwambia usiku wa leo hautamwona tena huyo bwana wako. Siku ya leo nimekuja nikuambie, kuna watu wamesimama mbele yako, wanakuvuja moyo, wanakuonyesha ya kwamba wewe haufai, wanakuonyesha ya kwamba mahali uko sio sawa. Nimekuja nikuambie, endelea kusimama imara, endelea kufuatilia, endelea kuomba, endelea kusimama kwenye msingi ambao Bwana amekuweka, maanake pale mbele kuna baraka zako, pale mbele kuna muujiza, pale mbele kuna vitu vya kawaida, kuna vitu ya kitofauti ambapo utafurahia milele. Sema haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Wakavuka Yordani, wakatembea, pande ni maji, pande ni maji, na kule anakoelekezwa yeye Elisha hajui, kule anakoelekezwa hajui, kule anakoelekezwa hajui. Ninaomba siku ya leo Bwana kufunue hiyo mawazo yako, afunue kinywa chako, afunue na macho yako, uanze kuona vizuri, uanze kujua na kuelewa jinsi ya kuongea na vitu ambavyo unahitaji mbele za baba yako. Ni kwa sababu Elisha akaambiwa na Elijah ya kwamba niambie kitu chochote ambacho unataka nami nitakupatia. Elisha akakaa akatafakari, nini naweza hitaji kwa huyu mwanaume? Nini naweza hitaji kwa huyu nabii wa Bwana? Nini hiyo naweza hitaji itakayenisaidia? Akasema nataka maradufu ya roho yako, maradufu, maradufu. Mchana wa leo kanisa la JCM, unahitaji nini kwa Bwana? Nini ambacho unaona mbele yako? Nini unahitaji Mungu akufanyie? Manake kuna wakati wa neema, kama neema hiyo ya Elijah akipanda, akamwambia ya kwamba ukiniona nikienda nitakuachia hicho ambacho unahitaji. Utakaponiona nikienda nitakuachia. Neno linasema ya kwamba wakatenganishwa, wakafika mahali tu wakiongea, wakatenganishwa. Haleluya, wakatenganishwa. Inafika mahali lazima utenganishwe. Bwana Yesu apewe sifa. No nginya ũtigithũkanio na maũndũ mangĩ nĩguo we ũhote kũrũgama ta mũrũgamo wa Ngai, nĩguo ũhote gwĩka ũrĩa Ngai arenda. No nginya maũndũ handũ nĩ hagũkinya mwanjĩrĩrie gũtigithũkanio. Mwathani agocwo. Mwanze kutawanyishwa, mwanze kutawanyishwa juu hautaishi hapa milele. Lazima ikifika kiwango mtawanyishwe. Je, ni nini utanyakua kwa nabii wa Bwana? Bwana Yesu apewe sifa. Leo siku ya kinabii nataka kuambia kwamba hiyo kitu ambayo unahitaji haiko mbali na wewe, lakini inahitajika ujitie ujasiri. Baraka zako haziko mbali na wewe. Kile kinahitajika kwako ni ujitie ujasiri. Elisha akajitia ujasiri, akasema kama Mungu aishivyo, sitaacha huyu mtu aende hivyo, ndingĩtiga ndungata ĩno ĩthiĩ ũguo, no nginya nyamũkĩre kĩndũ kĩerũ kuma kũrĩ o. Yeye akajitia moyo na akaendelea na safari, licha ya kwamba kulikuwa na masauti nyingi, sauti nyingi za kuvunja moyo, sauti nyingi za kuumiza moyo, sauti nyingi za kuvunja maono, lakini yeye alikata kauli, no nginya ndĩmũrũmĩrĩre, no nginya athiĩ na mbere, na akasema popote ambapo utaingia, nitakuwa pamoja nawe, kwa sababu ndani ya moyo wake alijua anahitaji nini. Mchana wa siku ya leo unahitaji nini kwa Bwana? Nĩkĩ ũrabatara kũrĩ Ngai? Na ũkorwo na ngoro ya kwĩyũmĩrĩria na kuga nĩ ngũthiĩ na mbere na gũbuatĩrĩra na kũrũmĩrĩra ndungata ya Ngai nĩguo hote kuona kĩrĩa anyitĩte, nĩguo nyamũkĩre kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kũrũmĩrĩra mũndũ nĩ gũtua matua. Elisha alikata kauli ya kufuatilia, manake licha ya kwamba yeye alikuwa ni nabii, lakini hakuwa amekamilika.
Pengine hiyo season ya Elijah akipanda juu, kama hangemwona, angetoka pale akiwa na shida, angetoka pale akiwa na tabu.